Aha, nchi ya Tanzania, nchi yetu yenye amani, nchi yetu yenye upendo. Upendo uko wapi? Amani iko wapi? Leo hii ukiwa mtu mwovu, ukiwa mtu mwenye roho mbaya, basi wewe ndio utakayependwa na watu, wewe ndio utakayeshangiliwa na watu. Lakini ukiwa mtu mwema wanakufinya. He, he. Ila hii nasema sio sawa.
Sio sawa, sio sawa,
Jamani, hey, tulijikutamo tu kabisa. Hakuna mtu ambaye alimwomba Mungu kwamba Mungu, mimi naomba nizaliwe Tanzania.
Hapana, hapana.
Ila kila mtu alijikutamo.
Ndiyo.
Kwa hii nchi sio nchi ya watu fulani tu.
Ni yetu wote.
Hapana, ni nchi yetu wote.
Ndiyo.
Haki itendeke.
Naam.
Leo hii Mbarikiwa mtu mwema, mtu aliyekuwa anapigania utu wa watu, aliyekuwa anapigania ubinadamu wa watu, aliyekuwa anapigania haki ya watu, leo hii amefungwa jela miaka 3 na siku 14.
Jamani.
Eti kwa nini wewe unawaachisha watu umalaya pasipo kibali? Unawaachisha watu ulevi, ujambazi bila kuwa na kibali?
Mwe.
Hiyo sio kazi yako.
Mwe.
Hiyo ni kazi ya polisi bwana. Wewe kawahubiri watu wa kijijini kwenu, waizi wa kuku. Lakini mtu akiwa mwovu ambaye anajiita mwenye cheo, anajiita mkubwa, yeye huyo usimguse. Hata akiwa anafanya uovu usimguse. Lakini mimi nasema kwamba sio sawa.
ndio Naam.
Mbarikiwa kuachisha watu umalaya. Hiyo ni kazi ya mhubiri.
Ndiyo, ndiyo.
Sisi kama watoto wake tumeambiwa makosa yetu.
Naam.
Tumeacha yale makosa tuliyokuwa tunayafanya.
Ndiyo.
Leo hii tumekuwa watu wema. Leo hii wazazi wetu, ndoa zetu zinafurahia. Lakini nasema mtuambie tu kosa lingine ambalo huenda kwa hilo tunaweza tukaelewa Lakini kusema Mbarikiwa asitufundishe maisha ya wema, Asitufundishe maisha ya ubinadamu, Hiyo sio sawa.
ndio, kabisa. hapana, hapana, hapana. hapana. Nakataa.
Sio sawa.
Nakataa.
Sio sawa.
Sio sawa.
Sio sawa.
Sio sawa.
Hukumu hiyo Mlioitoa Kwa Mbarikiwa We jamani, Sio sawa.
sio sawa. sio sawa. sio sawa. sio sawa. Sio sawa.
Sio sawa.
Sio sawa.
Vielelezo vyote amevitoa na hata nyie mnajua ni kweli, ila mmeamua tu kujizima data kana kwamba hamuelewi, ila ukweli wote mnaujua, lakini ni hila tu, tumewajua. Sikia mwanadamu, yale unayopenda kutendewa na watu, na wewe uyatende hayo hayo kwa mtu mwingine, na yale usiyopenda kutendewa na wewe usiyatende kwa mtu mwingine, kwa kuwa hakuna ubaya unaofanya kwa mtu ambao hautakurudia, au wema unaofanya kwa mtu ambao hautakurudia. Fanya yale unayopenda kutendewa, na yale usiyopenda kutendewa na wewe usimtendee mtu mwingine. Wakili Dominic Mushi, unayejiita wakili wa serikali, tunajua kabisa kwamba ukweli wote ulikuwa unaujua, na mchungaji Mbarikiwa ametoa vielelezo vyote, lakini mara wo hiyo sio yenyewe, hiyo sijui ni nakala, hiyo sijui ni kopi, sijui ni nini. Wakati huo ni muhuri wenu wa serikali. Yale uliyoyafanya kwa Mbarikiwa, kwamba hakimu apewe adhabu Mbarikiwa ili na wengine wajifunze.
Wajifunze kutokuwa wema, wajifunze kutokuwa na ubinadamu, wajifunze kutokutii sheria. Sasa najua huenda mtakuwa mliahidiwa vitu vizuri sana. Mbarikiwa mmemhukumu pamoja na hakimu wako Mtumo, mmemhukumu zaidi ya jambazi, mmemhukumu kama mtu haramu ambaye kwenye nchi ya Tanzania alikuwa hatakiwi kabisa. Amehukumiwa bila hata kujitetea. Lakini tumeona wezi wakisomewa hukumu, lakini baadaye wanaambiwa unaiambia nini mahakama au unaiomba nini mahakama? Oh jamani, naombeni mnipunguzie adhabu, nina watoto, nina mke, nina wazazi wananitegemea. Lakini haijawa hivyo kwa Mbarikiwa. Yaani yeye inaonekana alikuwa ni mtu haramu ambaye hapaswi kuishi Tanzania. Ndio maana kasomewa tu hukumu na kuinuka, hakuna kujitetea, hakuna kujieleza. Ila yuko Mungu mhukumu wa haki, yuko Mungu asiye na upendeleo, atakayekuja kumlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake, atakayekuja kumlipa kila mtu sawa sawa na maisha aliyoyaishi duniani. Leo hii Mbarikiwa yuko jela. Huenda mmefurahi, mnakula, mnakunywa, lakini iko siku huo ubaya ambao mmeufanya kwa Mbarikiwa utakuja kuwarudi. Haya mateso na maumivu ambayo leo hii anapitia, kila mtu uliyehusika utakuja kulipwa sawa sawa na kazi uliyoifanya. Ila hakuna mwanadamu utakayeishi milele. Hakuna mtu utakayedumu milele. Kila mtu utasimama siku ya hukumu kutoa hesabu ya matendo yako uliyoyafanya ukiwa duniani. Ikiwa uliwatesa watu wa haki, utalipwa. Na kama mtu alitenda kwa haki, naye atalipwa. Yuko mhukumu wa haki, yuko Mungu asiye na upendeleo. Ila hiyo mlioifanya, nasema hivi, sio sawa.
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 Baba yangu mimi sio jambazi.
Sio sawa. Sio sawa.
Baba yangu mwe jamani, sio muizi, sio malaya, aliyotendewa sio sawa.
Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa.
Hukumu ya baba yangu sio sawa.
Sio sawa. Sio sawa.
Ninalia sio sawa.
Sio sawa. Sio sawa.
Naumia mwe mliyoyatenda kwa Mbarikiwa sio sawa.
Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa.
Ni nchi yetu wote.
Sio sawa.
Jamani, mwe tumejikuta moto sio sawa.
Sio sawa. Sio sawa. Sio sawa.
Tumejikuta Tanzania, kila mtu mwe anayo haki ya kuongea anavyoona, ya kukosoa, anayo haki mwe jamani, Kila mtu anayo haki ya kuabudu anavyoona.
Sio sawa. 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 Sio sawa.
Mliomtendea baba yetu Mbarikiwa sio sawa. Baba yetu alikuwa atufundishi sisi hapa umalaya, kwa tunasema hayo sio sawa. Alikuwa anatufundisha tuwe watu wema, kwa hiyo hukumu yake sio sawa. Kama ni wivu, mmejawa na wivu, tunasema sio sawa. Kwa sababu sisi ndio tuliosaidiwa na Mbarikiwa.